Tumesema mwanzo kwamba umoja unapendeza Mungu na unamfurahisha Mungu, lakini mambo haya nayo yanamchukiza Mungu. There are six things that the Lord hates. Anasema seven that are detestable before the Lord. Haughty eyes, macho ya kiburi. That is number one. Haughty eyes, a lying tongue. Unajua, when you keep on giving people lies, it is unpleasant to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo number one tumesema macho ya kiburi. Number two tunasema number two on the same scripture, that is verse 16. This is what it says. Number two. A lying tongue, ulimi unaosema uongo. Uongo. Number three. Number three. Number three is hands that shed innocent blood. Number four, a heart that devises wicked schemes. Another one is feet that are quick to rush into evil. Miguu ambayo iko rahisi kukimbia mahala ambapo kuna ubaya. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anachukia, na mambo hayo yote hayaleti umoja. Then the other point that the Bible says, a false witness, shahidi wa uongo. Kwa hivyo wewe ukiwa shahidi wa uongo hausaidii kuleta umoja wa watu. A false witness who pours, Biblia inasema kwamba anamwaga, who pours lies. Kuna watu wengine wako na gift ya kusema uongo every time. It is detestable before the Lord. The following point is and a person who stirs conflict. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye analeta hali ya kutoelewana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanampendeza Mungu na kuna mambo ambayo yanachukiza Mungu. Today, purpose that you please God. Today, purpose that you follow the footsteps of God as we pray for this nation. Tunaomba kwamba tutembee katika njia ambazo zinampendeza Mungu na jina la Mungu litainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tungependa kama kanisa tutembee kwa umoja. Tungependa kama serikali, despite the fact that we are diverse, let us learn to accommodate divergent issues. Let us bring our issues together. Let us not personalize. Let us not tusiseme tuanze kupigana, tuweke mawazo hayo yote pamoja na tuseme which way can we be able to go as a nation. Bwana awabariki sana. Bwana awatunze sana. Asante. Na kwa sababu ya muda